Kwa wengi viatu ni miongoni mwa vitu visivyokosa nyumbani, lakini kwa mzee mmoja eneo la Mitangoni, kaunti ya Kilifi, kumtajia viatu ni kumkera. Kulingana na mwanahabari wetu wa Pwani Fatma Bugu, mzee huyo hana hata kiatu kimoja na hata kaburini hataki kimfuate.
Katika kijiji hiki cha Mitangoni, kaunti ya Kilifi, tunakutana na mzee Karisa Kaingu mwenye masharti na msimamo thabiti kuhusu viatu. Tulikumbana naye katika harakati zake za kusuka mikeka kutokana na makuti, kazi anayotegemea kujichumia riziki. Alipowaona wageni, aliomba muda kubadilisha nguo zake angaa apendeze zaidi mbele ya kamera. Na alipoibuka alikuwa amependeza kweli kweli, lakini lo, bila viatu. Pendacho roho ni dawa, ni msemo uliomwafiki mzee Karisa Kaingu kutokana na hali yake ya kutopenda kuvaa viatu.
Babangu sikumwona na viatu, sikuzaliwa na viatu ndani mwa tumbo la mama. Viatu vyangu ni hivi, napawa na Mungu.
Anasema alizika viatu katika kaburi la sahau, na kwa sababu hiyo atakapofariki visimfuate kaburini.
Fanyani lolote, ila viatu sitaki.
Sana nasema mimi hata nikifa sitaki wewe ukinivisha viatu utanifuata wewe.
Ni hali ambayo kwa wengi huenda ikaibua hisia tofauti, lakini kwa familia yake.
Ameletewa zawadi ni mtoto wa mjomba wake, hawewahi kuvivaa hata vimepotea.
Kazi zake ni za mashambani mashambani, na tena havai viatu.
Tulitembea naye wakati wa jua kali kweli kweli, lakini kwa Kaingu hakununa eti mchanga una joto kali. Familia yake inadai hata siku yake ya harusi hakuvaa viatu.
Kila mahali nafanya kazi na mguu huu, sikudungwa na miba hata kidogo. Siogopi jua.
Hata hivyo, mkewe pamoja na wanawe huvaa viatu na msamaria mwema akijitokeza kumnunulia. Je,
Ni shati sawa, suruali ni sawa, viatu sitaki kabisa.
Kaingu anatuambia kwamba waseme mchana usiku watalala, kiatu havai ng'o. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Kilifi.